Hiyo hiyo pia wakati tunapokumbuka huduma kwa wateja na uzuri mmoja, kwa sababu wengi sisi ni wafanyabiashara au ni watu wenye biashara zao, lazima sana uweze kuangalia wateja wako ni kina nani, na unapoangalia wateja wako ni kina nani, mara nyingi sana nadhani kuna wengine labda watakuwa wamepitia kwenye economics kidogo, wanaweza kuona labda kitu kinaitwa Pareto. Ukijiuliza tu kwa mfano kama mimi labda wateja wangu 10 bora au wateja wangu 10 ni nani hao wateja wangu 10 na wananipa biashara kiasi gani? Au unaweza ukasema kama na wateja 100, wateja wangu 20 ni wakina nani? Sasa hapo kuna asili ambayo ni siri iliyo wazi kwamba ukiwa na wateja tuseme labda 10, wateja wawili wanaweza kuwa wanakupa mapato sawasawa na wateja nane wanaotoa, lakini wale wateja nane wanaokuwa wananunua huduma zako unaweza ukakuta wanakupa sawasawa na mapato ya wateja wako wawili. Sijui kama nimeeleweka hapo kidogo. Yaani kwamba kama kuna watu 10, tuseme tuko watu 10, tukawa tunanunua mafuta, unaweza ukakuta wateja wako wawili labda wananunua mafuta na ni 6 au 8, lakini ukakuta wengine 8 labda wananunua hizo chupa mbili kwa kugawa hivyo. Sasa endapo unapokuta kwa mfano kama kwa lile tatizo ambalo nilikuwa nimesema, ile kitendawili nilichokuwa nimesema kati ya ukuaji wa biashara na huduma kwa wateja, mtu unapoona wale wateja wako wawili, kama unafahamu wateja wako vizuri, inamaanisha unaweza ukasema mimi nitafanya kuongeza labda bei yangu, au labda nitafanya kueliminate wateja 8 ambao wako ni wengi kuwahudumia, ni focus na huduma nzuri sana kwa wateja wawili ambao wananipa almost 80% ya ile ukuaji wangu au wa mapato yangu, ili niweze kuwahudumia vizuri. Kwa sababu wakati mwingine kitu ambacho unaweza ukajikuta ukijaribu kwa mfano kama kuhudumia wateja wako wote kwa level ile ile, wengine unaweza ukakuta unatumia gharama kubwa zaidi katika kuwahudumia, kwa sababu kutoa huduma sio kwamba ni kitu ambacho kinachokuja kwa urahisi kuliko ile value wanaokupa, kuliko ule ukuaji wanaokupa. Kwa hiyo wakati mwingine, japokuwa sio kwamba nasema hivi mkaondoe wale wateja wenu wengine ambao ni wadogo, lakini wakati mwingine ni afadhali uweze kubalance kati ya wale wateja wako, ili uweze kuwa na wale wateja wako ambao unajua kabisa hawa ndio wanaonipa biashara kubwa, ili uweze kuitunza vizuri, uweze kuwahudumia vizuri na uweze kuwasustain vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitendawili ambacho kiko, lakini inategemea sana na jinsi unavyoweza kuanalyze wale customers wako na ile huduma unaowapa. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kuangalia wakati unapojaribu kutenganisha wateja wako, kuna kitu wanaita customer lifetime value, ambayo mimi naweza nikaonekana leo ni mteja mkubwa, labda nimekuja nikanunua haya mafuta yako 6, nikanunua matano, lakini kuna mwingine ananunua moja. Lakini baada ya kununua haya matano nisinunue tena kesho wala kesho kutwa wala nani. Kwa hiyo kama umemdharau yule ambaye amekuja kununua ile moja, lakini unaweza kukuta yule aliyenunua moja ni mteja wako wa kila siku au ni mteja wako anayekuja kuhudumu na wewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda kwa mwaka huyu ambaye amenunua moja labda kwa muda mrefu au kwa mwaka mmoja au kwa miaka hata 10 ni mteja wako ambaye anaendelea kuwepo na wewe siku zote. Yule mteja unakuta anakupa value kubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye amekuja labda mara moja alafu ameondoka. Kwa hiyo ukiangalia kwenye lifetime ambayo unakuwa na wateja wako, ni muhimu sana kujiuliza, mimi huyu mteja wangu nitadumu naye kwa kipindi gani? Kwa hiyo kwenye huduma zetu ambazo tunazotoa kwa wateja, mtu unapokuwa kuna gharama za mwanzo ambazo mtu unapata, wanaita acquisition cost, ambao unaweza kusema hivi, mimi kumpata mtu fulani au mteja wangu ni kiasi gani nimetumia ili kuweza kumpata. Lakini kummaintain yule mteja wako awe mteja wako anayerudia mara kwa mara inategemea pia anakaa kwa muda gani. Kuna mtu mwingine katika huduma yake anaweza akasema nimeshampata mchungaji Elise awe mteja wangu, nategemea atakuwa mteja wangu labda kwa miaka 10 Inayokuja. Kwa hiyo hata kama leo nimetumia gharama kubwa sana kuliko ile huduma niliyompa, lakini sitegemei tu ukuaji kutoka kwake kwa sababu ya transaction moja nitakayofanya naye, lakini nategemea kwa sababu kutakuwa kuna transaction nyingi ambazo nitakazokuwa nimehudumiwa na yeye. Kwa mfano kama kuna mtu mwingine anachelewesha, je, umefunga vizuri au umepaki vizuri au umeweka vizuri au umeweka jinsi ambavyo yule mtu anavyo deliver kile kitu. Kuna mtu mwingine unaweza ukamwagiza labda, kwa mfano kama mtu anaweza kuambia mimi huduma yangu ukiagiza labda kitu unapata ndani ya wiki 2 kitakuwa kiko delivered. Sasa mwingine anaweza akaja akachukua labda ukakuta badala ya zile wiki 2 ukakuta imekwenda mwezi. Lakini kuna mwingine ambaye anaweza akaja ndani ya zile zile wiki 2 au akajitahidi hata akawa amedeliver kabla ya ule wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza jinsi gani ambavyo una deliver kile kitu. Kuna mtu mwingine kile kitu au ile huduma unapo deliver unaweza kukuta haijakaa vizuri, lakini ni muhimu sana wakati unapowasilisha huduma yako, kama umepaki vitu vyako au jinsi ulivyoweka vitu vyako au jinsi unavyotoa huduma yako, kama ni kwenye, kwa sababu unajua kuna huduma hizi za bidhaa, lakini kuna huduma kama huduma, tuseme kwa mfano kama labda ni mtu uko benki, ile ni huduma, ni service ambayo unakuta unatoa, au labda mtu jinsi unavyotoa. Kwa hiyo ile service jinsi unavyoiwasilisha au unapoiwasilisha, lile nalo ni jambo ambalo ni la muhimu sana kulifanya ili uweze kuhakikisha unawasilisha katika ubora. Kwa hiyo kama bidhaa yako mtu sasa, kama ni mfano kama ule wa chakula, mtu anaweza akasema ni kitamu, labda ni kizuri, labda kimekuwa na pilipili au kimefanya hivi. Hiyo ni delivery, jinsi kile kitu kinavyokuwa delivered au kinavyowasilishwa. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo linafanana sana pale pale na communication ni kupata feedback au zile reviews ambazo zinazokuja kwenye biashara yako. Zile ndivyo vitu ambavyo vinaweza sana sana vikakusaidia. Sasa hivi hata ukiangalia kwa mfano kama kwenye kidigitali au kwenye mitandao au kwenye nini, utakuta watu wameweka review. Mtu anayekuja kwa mfano kama akija Moshi, akija sehemu gani, lazima utakuta mtu mwingine anaangalia review ya kitu fulani. Nilikuwa nimejaribu kuweka kwenye screen, nitashare kidogo.